Habari gani mwanafamilia wa Together Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko na mwanadada Tanasha Donna Oketch pamoja na mtoto wake Nasibu Junior.
NJ.
NJ.
NJ. Yeah, mama yake anamwita NJ.
NJ.
Yani hapo to si, kizungu yani kama aje.
Sio NJ. NJ.
Diamond akimtaka kakake aje, utajua ameita aje, kumbe ni RJ.
Aje.
Eh? Sisi na NJ ndo NJ.
So msikia hata kipindi kile anaongea kwenye interview ambavyo alikuwa anasema NJ anafanana sana na babu yake.
Na babu yake NJ.
NJ.
Utapotea sasa, unajua NJ ndo nani? NJ amesema nini? Amesema aje hapo? Kumbe sisi wataalamu ambao tunajua ni NJ. Eh? Na sisi tunasemaga hivyo kama kina Tanasha NJ.
NJ.
NJ, hi guys.
Bwana, tuko na huyu mtoto, na kitu ambacho kimetokea ni kwamba juzi Tanasha Donna Oketch aliweza kuweka video kwenye akaunti yake ya Instagram na kusema kwamba anataka kwenda kumnyoa mtoto wake.
Yep.
Watu wakasema kwamba bwana Timzari ikamvaa Tanasha, mweke mtoto smart.
Yep.
Anasema kwani kusuka tumeshajua mtoto anafanana na babake, unamlazimisha kusuka sijui nini, anakuwa anaumia kichwa, unamkomaza kichwa.
Haina haja. Kichwa kinakomaa sina kama vile jiwe, lakini mtoto si wake.
Eti kichwa kinakomaa kinakuwa kama jiwe.
Kwamba ila hapa hii si paji la uso na yani mtu akikupiga kichwa mtoto kama yule sawa, anayesuka kuanzia utotoni, unaweza ukasema Mungu, kwa nini nikutane na mtoto?
Serious?
Ni hatari, kichwa kimekomaa, nywele zimekazwa hatari. Wewe wasibu kupigana kichwa na NJ. Ah, mbona wewe Muhimbili dakika zilo mapema sana, afu dogo anaendelea kula mikate. Yeye yuko pale ametulia. Kwa sababu wewe kwani ushae kutoka, ushae kusuka wewe? Hujawahi. Kwa maana kichwa chako ni kilaini laini. NJ akikupiga kichwa, NJ, hi guys, kuna mtu amepigwa huku. Mama yake utasikia tu anasema hi guys, NJ amesababisha maafa, kapiga mtu.
Kamtangazaji mmoja together.
Kwa maana yake utakuwa makini sana kukutana na mtoto kama yule anayesuka.
Sasa Timzali bwana akamfuata Tanasha na kumwambia kwamba oh, mweke mtoto smart sijui nini, hauwezi ukamwacha mtoto sijui nini, kama ni kusuka tumeshajua anafanana na babake, haina haja ya kumsuka tena.
Kweli.
Unajua sasa Tanasha bwana akachukua uamuzi wa kwenda kumnyoa mtoto na amenyoa tena staili kama ya babake. Tanasha anatembea mule mule.
Hatari sana. Yaani asiwe anakuwa anafanya baba anapopita na yeye mtoto anafanya hivyo hivyo.
Au Diamond ndo aga anatoa ushauri.
Itakuwa sasa hivi ako fresh nini?
So, sasa hivi wanawasiliana vizuri.
Mtoto wako unataka nimweke katika style gani sasa hivi? Mfanye hivi, unataka kusuka hivi na wewe msuke hivyo hivyo. Kwa hiyo maana yake ilikuwa ni mtoto ambaye Diamond anampenda na anataka amuone anafanana kimfanano, anafanana kama yeye. Ndio maana kwenye kusuka mara anasuka style kama Mondi, akifanya hivi kama Mondi. Kwa hiyo Mondi wenda wenyewe pia anaweza kuwa ana mchango fulani mle wa kumshauri kwa anafanya hivi, msuke hivi.
Kwa hiyo naamini kwamba wanaosema Tanasha anamkomaza mtoto kichwa.
Kwamba so nasema mimi nasikiaga hivyo kwa sababu hata nyumbani nasema sio unamsuka, walikuwa wanasuka watoto wa kike, lakini wanasema msimsuke bado mdogo huyu, unamkomaza kichwa. Sasa bado kwamba sasa kichwa kinakuaje? Kwa maana yake mtoto kichwa kinakuwa ni ndindindi. Yaani ukimgusa hivi, yani kichwa kama ukiwa hata bahati mbaya akaugonga kichwa mtoto, unavimba hata jicho, mzazi unamnyonyesha mtoto ambaye unamsuka. Changamoto sana. Kwa hiyo wazazi wanasema kwamba msimsuke, mnamkomaza kichwa si ni nini si bora anyoe si ni ndo wengine bado wanaendaga mbali, si mara usiona, wengine wanasema usimtinde, usimtinde sijui kama ananyoa saluni asitindwe mtoto hivyo hivyo tu, si mwenyewe sina madhara gani?
Kwa hiyo bora wanamnyoa mitindo tofauti tofauti. Utosi
Sasa wazazi ndio mnajua. Wewe si una mke?
Kumtinda nywele hairuhusiwi pia.
Sina sababisha si mtakuwa unamnyoa tu hivyo.
Together chukueni hilo.
Unamnyoa tu kipala pap, mtoto anakaa hivyo hivyo, utamtinda baadaye.
Kama mimi nadanganywa fresh tu.
Hamna ndugu yangu, si watu wazazi wenye watoto wanasemaga mambo. Kwa sisi watu tunasikiliza tunasema kumbe ni vibaya, ili na mimi siku moja nikija kubahatika kupata mtoto, unafanya vitu kama hivyo, unaambia bwana mtoto wangu sitaki msuke, sitaki msuke, mwanangu sitaki mnyoe.
Kwa kumbe kwenye usharobaro ambao mzazi anamfanyia mtoto kuna mipaka.
Unatakiwa upunguze. Bora tumwache hata
Na unatakiwa pia wewe unafuatilia kwamba je, nikimfanyia hivi mtoto wangu italeta madhara?
au sometimes
Unaweza ukamfanyia mtoto kumbe bwana mwisho wa siku anakuja kusababisha kansa ya ubongo.
yeah, mtoto anakuwa na
Kwa hiyo inatakiwa maana yake unafuatilia kila kitu kwamba je, nikishampeleka saluni anatakiwa kutinda, hatakiwi kutinda.
faida na hasara.
Okay, nimeweka clean hiyo.
Faida na hasara.
Sio unamtinda mtoto kumbe bwana ukimtinda anapata kansa ya kichwa.
Baadaye mtoto anakuwa mtu wa hatari. Bora mwache tu hata na lasi kama awe kama Samsoni, awe na manguvu mengi. Mwache tu nywele zile.
Anasikia pia ukiweka tena na ukimwacha tena na nywele Tena inasababisha mtoto sijui kufanya fanyaje, kutokuwa na afya, anakuwa na utapiamlo.
Anakonda. Mbona au basi unamnyoa kama mtoto wa Hamisa. Unacheka shaacha nywele tu hapa juu nini, maisha yanaendelea.
Lakini akina nani huyo, akina Bob Marley, usijua kunywaga nywele toka utotoni.
Wale walinyoa wale. So unajua walianza kufuga malasi. Imani yake mfano Bob Marley story yake, imani yake aliipata akiwa ni mkubwa. Hiyo imani ya malasta akaanza.
Mimi nilikuwa nadhania labda nadhania utotoni. Nywele zile.
Wala kina Samsoni ndio waga moto. Nywele kuanzia utotoni hajawahi kunyolewa, ni kwa ni agano kama huyo atakuwa mkombozi. Tuambao sisi kwa Kristo sisi tunaamini hivyo. Aliletwa, alishona kama mtoto huyu msimnyoe.
Mapenzi yakawa na nguvu.
Yakamchanganya Delila akaja naye ni wa moto. Mtoto ameshamvuruga yani, anasema da mimi wale unalio mimi namwambia bana kwani shilingi ngapi? Wewe ni Alafu mwanamke akawa analia, wewe unipendi. Yaani mimi unanidanganya danganya. Sema sasa mtoto kana mdanganya. Sawa mimi demu anajifaragua sababu zile, alafu mwanaume sawa unipendi, si nini? Akasema Samson kwani shilingi ngapi kunyoa? Mimi nguvu zangu ziko kwenye nywele. Wakasema akaenda kutoa simu, mwisho wa siku jamaa akamchezeshea vya kutosha.
Da.
Akamtoboa macho.
Kwa hiyo bwana Tanasha ameamua kwenda kumnyoa mtoto wake rasmi staili ya baba yake, na nadhani sasa baba yake akishatoka kwenye kusuka huenda anaweza akarudia tena staili ya kunyoa.
Staili ya baba. Babake alifumua zile nywele akawa si akanyoa zikawa kama vile alivyo NJ asivyo anavyoonekana. Alafu baadaye tena akaonekana tena amesuka. Kwa maana yake mama yeye naye pia anaweza kasuka tena. Kwa sababu nilimuona kipindi ameenda kwenye show na nili Ethiopia alikuwa na amesuka tena. Kwa maana yake anakuwa anabadilika.
Yeah. Msanii ndio anatakiwa kuwa hivyo.
Haitakiwi uzoeleke.
Si umeona CV Harmonize wanamwambia amependeza sana, amekuwa smart kuliko alivyokuwa anasuka.
Hivi kwa sababu kanyoa. Alidumu sana kwenye kusuka, kadumu sana, kadumu toka ametoka Wasafi kule alikuwa anasuka tu, alikuwa ni mwendo wa kubadilisha style ya kusuka.
Sana.
Ni kusuka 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 kusuka. Mwisho wa siku tena kaja Kajala amembadilisha, amemwambia bana kusuka upendezi, manywele yameshakaa hivyo bana.
Kaja Kajala. Na kweli mwamba alikuwa design kama watu wengi walikuwa wanasema anazingua.
Ya kuna style moja kwa alikuwa kipindi ameweka beach zile za si yellow ile, alikuwa amependeza sana, alikuwa amesuka fresh style fulani, alikuwa amependeza tena, akawa anasuka mara tune kilioni yale manini, kama zingine anazingua mara anapatia hivyo hivyo, unajua misuko tofauti tofauti.
Msanii.
Msanii wenyewe huo ndio hivyo, utakuwa uishi hivyo.
Na sisi wauni tunanyoa tu sisi.
Lakini Alikiba yeye ni kunyoa tu na kupiga beach kidogo, fresh. Akina Jux yeye style moja tu ya kunyoa, hamna kufuga nywele. Jux ashagazoeleka.
Jokes, yani yeye ni ndio hivyo alivyo.
Yaani kama ingekuwa Jux anapotea hata mwaka mzima au hata miezi 6 naachia nywele.
Na Yesu unamwona ameibuka na nywele.
Nani?
Nali huyu nani huyu aliyetoka Wasafi huyu?
Rich Mavoko.
Rich Mavoko.
Kaja na style nyingine kabisa naye. Kwa ndio hivyo bana, ni kubadilisha style kama msanii. Kwa NJ na babake style moja.
Bwana, weka comment yako hapo chini, sitapita nalo, lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kujipatia update zote kwa wakati.